بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Alhamdulillah, leo kwa tawfiki ya Mujib subhanahu wa ta'ala chiko munti wa mfumajima mwezi 21 Shaaban 1445 Hijria الموافق 2 مارس 2024 ميلادي. Alhamdulillah, chiko ka munasaba ya TV Baraawe, barnamij ya ikhtinetero, barnamij ya khairi, barnamij ya sharia na hayati. Alhamdulillah, leo chiko pamoja na jalsa yetu ya 13 ama ya 13. Mujib subhanahu wa ta'ala ndiye chiwafiki lilo kuandisi leo chiko karibu ya alama yetu sheikh yetu kwa kupata faida kake na baadhi ya masuali ya sualeta na mbuja zitu na muna zitu na waladi zitu zote inshallah wote chiwakun tayari kwa se chinakasa ama chinapata faida na majibu ya alama yetu yatakishpo inshallah. Suali afwan sheikh, hapa ziko suali takriban suali 6 7 zile zile ka nduza zitu wa mwako ghurba wa mwako muyini. Alhamdulillah, na kila mmoja na kulinda kasa majibu hayo inshallah. Mbe suali ya kanra kamunasaba kwa yani chiko karibu ya Ramadhani, ni karibu ya watu yani muadhamu ya watu pendo zaka zao kuwekeza Ramadhani khtomura. Suali ya kanra ya sichina suala tuba ni zaka za huliyi ama shobu ama dhahabu za wake zao targetilo kuvara kula bisiriza dhahabu hizo wajiba so zaka shekhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ama dhahabu za muke fanyilizo roho ye kuvara za shovu kama madhhabi yetu ya Shafi'i haiwajibi zaka, zakatul huliyi so wajibu, walakin inazo shuruti. Sharti ya kanda isiwako qasdi ya kanzi, niyatul kanzi. Kanzi jinsi gani kuwawe kwa dakana mimi kuweka pesa khairi takiwekera dhahabu. Ikiwa uzile vayo dhahabu uzile kuvala ajili ya zina na shovu zaka wajibu. Lakini ikiwa awe na kura ka ajili ya kanzi kana mimi kuweka pesa khairi takiwekera dhahabu afu wajiba zaka. Ni nia yawe na kulilo kuli mwanangale ikiwa nia nda kuvala tu peke ayi chintu chingine nia nyingine haikorasha zaka hiwajibi. Lakini chirasha nia ya kanzi huwajiba zaka. Na ya vili na ho sharti ya vili isfite qadri ya zina. Zina ina qadri kaada huvaloa. Ishfitra ada hiyo cho igudwete maana na huwajiba zaka. Maana hiyo ni ada hukumu shar'a nafanya tahdidi. Maana hicho zote shovu za mashikilo za shingoni zote maana huvaloa za mkononi za miluni huvaloa kaada. Icho yawe maana ada wantu hutumikila lamna ilo zaka ya wajibi. Lakini icho ni fawqa alada mathali kulli mo fanyize magarame kana nataka fanyize itaki magarame makuru makuru fanyize mivangili migarame kana nataka fanyizo ada haivalo ila mna ilo afu zaka huwajiba insha Allah taala. Kulli mtu na hiyo nafahama. Ama qadri ya huvaloa ya ada zaka huwajibi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Suali ya pili shekhi, na suali hii inakuelea tarafu ya wali ya mwanamke ikiwa yani uko maghani naye mathalan manashki mahala uko na mahala wali wake uko ni masafatul qasri, nikaha ya mwanamke huyo nani takhadiru yani kuwa wali wa badili ya mzelewe badili ya wali uko masafatul qasri naye na takhadiru kiingia badilie.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masala hii maana ya wilaya mwanamke ima kuwa ni wavai ndiye uko makhani mwanamke umuhimu ama ni wababa uko muhini mwanamke ndiye uko safari lamna itako inawe ichiwa mlawile mubli. Maana kauli yetu asahi madhhabi yetu ya Shafi'i hondoko hutawallu ni hakimu. Kauli ni mbili, lakini kauli asahi mwanamke ichiwa ndiye uko safari afa muhimu kutambuliwani isiwe kwa mwanamke na mzimila wawaye maana jisaada sasa isafanywa hila tukulwa mwanamke kenda kwa masafa kunikaishowa hiyo tayiko ili kuli mwaka ikhtiyari imma qadira kuwa ni baba ndiye kwa safari mwanamke kwa muhini imma hukadira kuwa ni mwanamke ndiye safari ilo kahaja mbali takulawila kenda kulolowa make mlazimla ile khairi maksula kuna kaishowa. Madhhabi yetu ya Shafi'i kauli rajihi hondoko maana hutawalo ni hakimu ndiye hondoko utawalo mtu mwingine khadiri kuondoka tawala na na huchangala maana dhahiri isa wakati wasi chiko dunia iwelekana muhimu iwero Ziko telefano, ziko kule chintu. Maadama ziko telefano, afadhali sura au hakimu nafsia kupiga telefano khtara kawaliwe wilaya kuondoka khtara, maadama isa muamala kazi zote zafanywa kwa telefano zafanywa kakuvigoa na ina au haishindi labudda au qadhi nafsia na kumnikahisho kwa mahala mbali kuondoka kupiga telefano khtara kawaliwe sababu dunia iwelekana muhimu. Afadhali sasa ni hiyo mtu shkadira kupata halalan tayiban kuondoka fanya kasani hiyo ya wali ya hakimu ya khilafu kwa wanazuoni, lakini waliyul qasa chondie tomero ay khilafu bataiko kwa nikaha sahiha ay khilafu raimo katelefano wawaye kuondoka maana kutamura wilaya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na nikaha bila wali aisihi.
Nikaha bila wali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chambo fala nikaha nako nikaha bila wali, nikaha bila wali ni batili, nikaha wali bila wali ni batili. Hata mwanamke na gorou la sila wablimia wa mlasilo kana sallallahu mlate wakati aina solo kunikaisho wala budda idhni kawaliyo hondoko utaloa insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah, swali mbili alhamdulillah Sheikh Jibile mujini nashfanya katika awaji takhtumilo inshallah. Na isa swali ya tatu Sheikh nakuhada ni niyo hikma sala hizi tano za fardhi za susalo, baadhi kuwa ni jahria, baadhi kuwa ni sirria, hikma gani imapo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mbele sala ni ibada min Rabbul Alamin, ashfanyizo si ibada sala. Na Mtume na aicha mbele sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Illa haqiqa kana sala kiwa illa haqiqa jina sala ka sala qudwa kwa sababu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jisa Mtume salilo malaifa nizo sirri sifanya sirri, malaifa nizo jahri sifanya jahri, illa haqiqa ya dhahiri qawi na nguvu, illa ni hiyo ni itibai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama illa nyingine yaona kwa dunia ni hikma ye mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaina hikma kuondoka maana rakaa mbili za kanda la kuja kufanywa jahri, rakaa mbili za akhiri kuondoka rakaa moja akhiri kufanywa sirri, la tulo ni aya mbili za kanda kwa ni jahri, mbili za afili kwa ni sirri, fijiri kwa ni jahri, munti na kuondoka rakaa nne za kusaliwa kwa sirri. Hikma ye wanazuoni hubahitha hikma, lakini inkasto hubahitho lamna ilo, lakini hakika ni mujitu na yo بعض wanazuoni maana hudhukura maana hikma kakhsani awali ya islamu yaliko maana makafiri washikasa Qur'ani inakusomoa wachimtandamene Rabbul Alamin mtu inshikizizo Rabbul Alamin wachimtanda o ishikiliza Mtume Muhammad wachimtanda wakati washikasoma Kaabani inakusalowa ka jahri wakati ya Maka yaliko tawanazoda hikma menewe Rabbul Alamin afanyize munti wakati wao nakashomato makafiri salowa kasiri chizakasa baqiraa fin rila fili la kuja ni wakati yao shughuliko wanakuhoya to bestena kakazini kao ifanyiza jahri rakaa mbili za kanda mujita fanya rakaa zote jahri, fanyiza takhfifu mbili za kanda fanya jahri na la troni ya ni wakati yao maana wakati atama ho kama hora zao fanya kulu zao mashghuli wa makarka kazi nayo ni aya ifanyiza ka jahri na fijirini wakati yao hondoko hulalo makafiri. Wanazuoni baadhi ya hikma ni hiyo, lakini hakika ni itibai ndio thawabu kwa sababu chamrasha Mtume mahala ifanzo jahri jinafanya mahala ifanzo siri jafanya hakika hikma hii tusikumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali yani ni niyo hikma ama hukmu ya sala kupunguzua ikiwa mtu yani ni msafiri kupunguza sala salatul qasri, hukumu hii ni niyo ni wajibu ba ama ni sunna ba ama ni rukhsa ni jaizi katika yani hizo maksadi ya ibada hiyo ahkamu hizo hingira shekhi hiyo kupunguzwa sala inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbele salatul musafiri, sala ya msafiri mara hodwa ni jam'i mara ni qasri, maana mawili nayo. Jam'i ni kudanganyoa sala hii na sala inakuyo. Qasri lakini ni sala moja to kugugeshoa mara rakaa nne sala rakaa mbili. Mbele ikiwa ni jam'i, jam'i wanazuoni ni jaizi. Jam'i Mtume sallallahu alaihi wasallam kulazima shokuwa Mtume jam'i shizo wakati ya hija, lakini wanazuoni ni jaizi hujuza. Ama qasri ni sunna. Ama sala mtu katika safari kufanya sala kasri ndio daima muadhaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yaida imilo katika safari za haji, safari za jihadi zinginezo zote Mtume jisala kasri jisalo. Kasri ni sunna. Satena siki madhhabi yetu ni sunna. Ziko madhhabi zingine ni wajibu kana Hanafi kao ni wajibu ba. Madhhabi yetu ya Shafi'i Wahada safari ishkoma marhala mbili vikuondoka sala kasri so na jam'i sala kasri ni sunna marhala maana ishkoma marhala tatu ni afdali zaidi ishkoma sala marhala tatu ishkoma takribu kilometri 100 wa kamu icho ikomere maana we kuondoka sala kasri ni mustahabu ifenzela ni sunna ya mtume ni thawabu insha Allah taala. Kama madhhabi ya Shafi'i sala kasri ni sunna ukomo tena ni jaiz icho saf marhala ni masaha marhala mbili icho igidbete marhala tatu wale afdalul a'mali wa iwelo wexsala kuondoka sala kamili itimamu nakhtimisha na kuondoka sala kasri rakaa mbili sala rakaa mbili afdali icho safari ni zaidi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, afwan, swali hapa moja na kurashiza swali.
Haye.
Baadhi ya watu yani wahada hiyo sala kupunguzwa kasri hiyo ni awali wakati safari walikuwa nzito kinendo kamiru ama ka hayawani isa alhamdulillah ina kinendo kama sayarati kani yiko firqa ma baina zaman izi jina izi amu kasri jisawi baina isa ina yani mustahabana na jaizi ni yaya tu ambayo itakubadilika chini.
Bismillahir Rahman rahim. Sababu ya salatul qasr jisawi hadilo ishkilile katika zita katika ghazwa yako katika salatul khawf sala ya khofu ya zita ishkile afo menewa ambile wakati yani takuondoka takingo amanini sala ni kamili katika nasi ya aya Qur'ani. Hata baadhi masahaba wa ile wamsalati mtume ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume mambile sala ifunguzo wa sala kujamishwa mujitu de katika khofu fa in khiftum chani naktia katika jihadi isa tena jihadi malize tako khofu ni amani nini yasicha kuondoko sala cha kufanywa kasri kasani. Mtume chimjiva katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Bukhari na Muslim fokelo Mtume de sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Hii ni sadaqa mujitu mtasadaqi lilo mfanyilizo na sadaqa ya mujitu sizene kubalani nini haqiqan fele wakati oko lakini na isana ko nini muamanini menewe ntwe ruksa inshallah sizeni sadaqa ya mujitu maana ruksa ya mujitu sizeni. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad alaihi wasallam.
Mashaallah. Swali ya tano nao ni swali ya zaka. Sheikh, muntu zakaze kuwaina mpa mtu moi zakaze yani zimwajibiloye fanzo hisabu ikumilo maka na so kwaina mpe mtu moi tu itakhsiha ama ni jisai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele habari ya zaka zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamani za Sayyidina Abubakari, masahaba wote zaka cha arurisha ni dobla.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Dobla cha arurisha shtala choktaina mpa masakini la budda kumpa masakini kuwayo mtumula katika masakini makani cha kuruda tala zaka. Kani kazi kufanyilizoa kana maana ni maisha tu maana maisha ya ghari jai mtu makadiri kwa maisha hata ya maana gharibu ya miaka 60 foa maka uwa takhfoa kwa makani maana chiza foa fanyizwa mahala kuwao nafsi ya wowo kuwao maana kuondoka hata na wakati mwana zaka kwa wasi'i icho ni dola na kuondoka na kutomalo icho leo ni tajiri na kuondoka na kutomalo tajiri ima malie kwa hukafisha lamna ilo ima kwa haikafishi icho sadaka ya aina kutomalo cha hukafisha naye afadhali kwa aina kwa lamna ilo ama lakini icho tunakuondoka kafisha wala budda kuondoka kugafsatira jisa maana madhhabi yetu ya Shafi'i wantu awa wananeve wa mujitu wayo dhukurilo katika Qur'ani innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina 'alayha watatu walmu'allafatu qulubuhum watu watasilimiro isatu wasilimiro qalbi zao zivundushiro wa fi riqabi wajwatana wa kitabila walgharimina wantu nakuilo deni wa fi sabilillahi wantu wasafiri watandikilo safari wote wa sabili na maana wa fi sabilillahi katika jihadi fi sabilillahi wa ibn sabili na mtu msafiri au wananewe watafatikano la budda kuondoka madhhabi yetu ya Shafi'i masakini duna ya watatu kadiri kuwapa madhhabi yetu ya Shafi'i wadawish tomola masakini duna ya watatu kadiri zaidi takadira kuwapa lakini duna ya kadiri kuwapa mafakiri ni haya duna ya watatu kadiri kuondoka kuwapa maana gharimina duna ya watatu ukhadiri kumpa mtu moi latile maana yote ya watu wanane tala kumpa mtu mo hiyo mbe madhhabi yetu ya Shafi'i taina na ya fili ifungu ya fuqara nafsiye usulwa watatu tala kumpa mtu mo madhhabi yetu taina bas kasalamna ilo madhhabi yetu haijuzi we kuondoka kumpa mtu moi inkasto wako baadhi ya wanazioni vitu wa uftiro nao ni Shafi'ia wahadoni jaizi zakatul muhtum kumpa mtu moi kuwawe mtomere katika ufakri na wako baadhi wanazioni wafanyizo lakini madhhabi ya Shafi'i chawe kun suala haijuzi duna ya watatu kuli maana sinfu duna ya watatu kadiri kuondoka kuwapa. Sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Suali ya sita shekhi, nao ni tarafu ya sala. Mathalan wako watu yani ni wenye kazi ya tawala hupando yani motore mara wana kumaganata siku ayamu mara zaidi mara duna isa tena nao sala ni wajibu ilu yao na sala na karka hapo motoreni mara huwa yani kazi yao wako mara huwa nsizi nakpatuwa zimupapo ni ariri mara ta mazimazi yansi huwa yako hapo nao naksula yani sala yao kwa naksala kwa waktiwe kizafanya khadha ambapo kwa wana kurdumu yini tu baada siku mbili tatu kwa wana sala khadha hawapendi wana kusala lazima sala yao jisawa chisalo kwa waktiwe sala wana watakdira kufanya na makani hiyo yao wako halian niyo yao takdira kufanya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbele sala mahala ni jisi sala hisihi zuzitu sazo dhukuru mathavitu la yasihu maana salatu makana najasa makani yawe nakusimamo chwa ni nijisi nguo zawe vetu chwa ni nijisi haisihi inkaso wa yu'fa maana hafishowa an qalili dami mazi chwa ni khadara yetu na khudirko mathali malawe sima mukhsalash khadaraya me peso mazi cha maana ambo nguoni kako so mazi ya maana chihaba apo hakulomu husiha mazi chwa ni haba hafishowa mazi ya ajnabi chwa ni haba hafishowa lakini chwa ni minga ya hafishowa vi satena nasiha halika naksulakiwa mbele ba muntu akhira la budda i'tiqadi ku i'tiqada dunia na akhira mbele akhira ndio muhimu tasawi kistawisha dunia mbele istawisha akhira yo isha nakinfa mithali maana nakinfo chwa muntu leo nakenda fanza yo motore nakenda katika baharini ichiwaye mai tatukura ha enri shati fata mai tukura kuja labudda kenda kuja bila kuja hasafiri kaksane izo tatukura izo yenda kiende yenda kuhaliko roho ye tasa isa ikavilisheni ichiwaye maana tatukura saa to khuyusho jiha na kurebona kambilo sendres ruyo tarukani kama zivushiro maana bila saa iyo maana wabero watozero nti hata wagargishiro kutukura saa iyo kutambuza mahala jiha ichiwa dunia una kubadbadisha ruhu na kutukura asbabu zawe kubadbadisha ruhu yo akhira usiwe ghafila nayo langala mutore yawe na kendro ikhadiro wakhsalowa yimu mahala ukhadiro wakhsalowa ichiwa yimu mahala ukhadiro wakhsalowa ni jaizi kana majahazi makuru wakuru ichiwa yimu ukhadirowa tida hisabuni jisawe izijeshtowa takubakhato kazi ya akhira ndio muhimu badbadisha ruhu duniani na akhira katakwa mojito ama ichiwawe na fikiri la dunia tu bila zombo za dunia izo kwawe Henry lakini saraka ko haina qima wena makafiri wazungu ni sawa sawa. Leo wazungu hesabu ya akhira tawana sala sala lakini ismu achintu huwa badbadishowo maana ya dunia wanakhtukula ismu achintu na sisi islamu chuelemna ilo hashtiri hisabuni ya akhira labudda muntu mu'mini taqi taruhi hisabuni ichiwa bada mujidu hena khistawira hapo tuna khadira kuondoka kupata sala ya shar'a iwa maana kuwa ibada maana ni batili sala ni batili kusihiri ama lakini chadecha ni zimazi khadara khadaraya pesa mu izo hafisho lakini cha mazi mingi ambo na kutomora karka qibla mara iko qibla ni shartu min shuruti salati leo ichiwa mutore na kutomora karka qibla sirashe sende sangamize salayo kasani kaka mana shuruti zitu mana za ahkami qibla hilato ila wakati mbili wakati ya zita za hofu za jihadi na wakati ya sala sunna karka safari ama iko wakati vingine muntu khadru kula taqibla taiko ay udhri takudaro taiko illa ichiwawe maana chisimama na kuondoka na kufanya sulu tasala kahkaranta tuna kuondoka kula wa qibla ichiwawe chisimama na kufanya sulu tasala kahkaranta la kile kile qibla na icho karka mutore maana qibla tuna khadira na usala haisihi bes andika ni muhimu kazi yinu ya akhira itakin badbadishoni qabrini itakin badbadishoni akhira ni taqwa mojitu na ibada ye stelezeni fanyeni tusahari amri za dunia fanya taakidi sende mikaharike karka bahari tukura ismu armiza silahize lakini akhira za kujiwisha ni alama kuwa ni karka ghafilina taqwa mojito na mena de fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna sahuna na wetakia karka afo sahuna hasa tokura ini ka khasdi bana kula na kuona we kuwawe na kendra yo maana sahuna mojito do wenu sana mtu bana ghafila vero rivero salaze lakini sema tukuliwala na kuona kwa wakati wingine lakini ndio nakupeleka roho yo huwa ni khatari ndo basi tena hapo kulmu na badbad sawe kubadbad shuru duniani na akhira badbadisha roho yo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Suali ya akhiri Sheikh chisaliloni moi ni suali Ya saba ndio na suali inakodira Sheikh tarfa ya waqlari aqiqa sail na sualat na sulakiwa aqiqa hii ni chintu wajibu imwajibiyo kana zaka ama kana yani nafakha mtu kumpa mkewe ahliye nao ni jiso inasuliwa ni wajibu iruke ama chiwaye na wasi'i tutafanyo wala sok bainilo Sheikh inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-aqiqa kama madhhabi yetu ya Shafi'i ni sunna muakkad, tajiri wana fakiri. Wakom tajiri kwa wakati wao kuondoka fanya, fakiri wakati itamingo chintu satena maana fakiri wakati mingo ni sunna muakkad, maana ifenzela kuondoka kufanywa wakhlali so wajibu na nako ni wajibu ni la sunna ni ila nani maana oyo na kukhalaratowa uje masrufu bilie maana okujake ohbo nani one wawaye ndiye wajibu kuondoka kumfanyiriza maana wakhlari kumfanyiriza maanawe maana ni wajibu iluke maana ni sunna muakkad iluka kumfanyiriza na hinenra sunna hiyo ila walidi inakusulowa kake mpaka maana chibaligha icho aenda fanya zazila baadie hata maana shikama miaka 15 ila mzere mishkililile bas tena wanazuoni hudhukura icha mzere wenta kuondoka maana kumfanyiliza wakhlari maana hata balikhire ni sunna maana kufanyiliza roho ya wakhlari icho wawayo ize kuondoka mfanyiliza na wawayo wanaotawari yafanya ize kuondoka fanya ama icho wawai ni fakiri yotakuba lazimu lakini icho wawai wanayo ize kuondoka fanya hata maana balikhire maana kuondoka kufanyiza roho ya maana hiyo ni sunna na ivenzela na huna wakhlari hudo sula pesa za mzere nafsi hata leo cho maana chihaba mama ifire mlatile mali au so wajibu maana kufanyiza wakhlari ni wawaye wakhlari ni wawaye kuondoka fanya ni lazima ruke na Mtume sallallahu alaihi wasallam auladi awazaba haba washafi'a takin shafi'ila kesho siku ya kiyama lakini shafa'a maana wa kushafi'ila saghirio ifunga minena wakhlari kwa wawe makhlarete chiwa mtu makhlarata shafa'a upate maana wo lakini chiwa makhlarete maana ofire saghiri chihaba iwa wakhlari wana maana o takhushafi'ila kesho siku ya kiyama katika shida na iwa takhtukuro makufaya maita mero wawe kuondoka kumnesha katika ibanya kiyama ni maana wawe makhlarete kulimuna dadarate sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, alhamdulillah, mujitu gargarile na masuali yitu saba masuali yote ni suali muhimu ziwaliko wote winu kasize. Alhamdulillah, mujitu nasina shikabila katika mizani yitu ya hasanati wote shekhi yitu alama yitu mujitu nkabila katika mizani ya hasanati awaji watu wawe sababu kana TV Baraawe nakomizo mahala kule isma mutu na suali na kichiletero na sichi na mjibu yena kupata faida au suali yetu na umma nyingine wote wanapata faida mujitu na mkabila katika mizani yake ya hasanati mujitu yani nameka miaka mingi nashpa wote witu umri ya ibada na afya inshallah na Ramadhani kwa karibu yetu mujitu wante witu nashtian ranike kasiha na afya inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.